Siku ya jana Haji Manara aliweza kuita press na kuongea na waandishi habari kuhusu ushindi wake aliweza kupata na timu yake ya Yanga, na umekuwa ni ushindi mkubwa na ameonyesha kufurahishwa hilo, lakini kuna mengi yaliendelea, kwamba kuna mengi yaliongelewa kwenye mitandao ya kijamii na akielezea kwa uchungu sana, akiongea kuhusu aliyosema Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alimpongeza sana Haji Manara kwa ushindi na alioupata, na anajua kwamba alipotokea ni pagumu sana na kuweza kufika mahali kama pale ni uwezo wa Mungu na Allah ndo ameweza kufanikisha jambo hilo, na yeye anampongeza sana kwa maana kwamba kwa Haji Manara ni mafanikio makubwa, na Diamond ameonyesha kwamba kuelewa jinsi Haji Manara anavyojisikia, kwa maana Diamond pia anaelewa Haji Manara alipotokea. Na Haji Manara pia kuna mwingine Mwijaku aliweza kumkashifu Diamond Platnumz na kusema kwamba anachokisema sivyo vya ukweli, ni unafiki, kwa maana kwamba yeye huwa anajijali yeye mwenyewe, kwa maana kwamba yeye alivyokuwa Simba akafanya sherehe pale uwanja wa Taifa alipewa zaidi ya milioni 300, na yeye huwa anaangalia mafanikio yake mwenyewe, hajali kuhusu watu wengine. Iweje leo hawezi kujali kuhusu Haji Manara? Na Mwijaku alikuwa anaona kwamba ni kashfa fulani hivi na ni unafiki, lakini Haji Manara aliweza kushare hilo jambo jana kwenye press yake na kusema kwamba alichosema Diamond Platnumz kina ukweli, na Diamond Platnumz yeye kwa Haji Manara ni rafiki mkubwa sana, na yeye anamshukuru sana kwa kuwa ni muelewa, amemuelewa jinsi anavyojisikia. Na Haji Manara anasema kwamba Diamond Platnumz ana uelewa mkubwa kwa mambo aliyoyapitia uwezekano kuliko mtu mwingine yeyote yule, kwa maana kwamba yeye ni rafiki wa karibu na yeye rafiki wa karibu anamueleza mambo mengi kuliko watu wengine. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana aliweza kuyapata, na Haji Manara ameweza kushare jambo hilo jana na kutoa wasiwasi kwa mashabiki wake, na amesema kwamba siku hizi mkimpigia simu waandishi wa habari msimuite Haji Manara, mwiteni msemaji mkuu, na mkimuita Haji Manara atakata simu na hataweza kuongea na yeye. So hiyo ni kutoka sisi UBN. Kaa na sisi, chill na sisi uweze kupata habari zaidi.